Wizara ya uchukuzi siku ya Alhamisi ilikiri kuwa msaada kutoka kwa msamaria mwema Jack Ma kutoka Uchina haukuwasili nchini kikamilifu. Waziri msaidizi wa uchukuzi Chris Obure alielekeza lawama kwa nchi ya Ethiopia ambako msaada huo ulikopitia, akisema kuwa huenda baadhi ya msaada wa Kenya ulipotelea au kunyakuliwa katika nchi hiyo.
We received from the Jack Ma Foundation was part of a consignment delivered through the African Union for several countries in the African continent. And the donors decided to dispatch this equipment through Ethiopia. At that time, in fact, it was only Ethiopian Airlines that was operating between Africa and China. So they
Actually, if you are clearing things and some have not been received, you still be concerned to know where are they at this point, what is happening. Even what the CS has said does not really satisfy me.
Wizara hiyo ya uchukuzi iliweka wazi kuwa mizigo 21 kati ya mizigo 697 iliyotumwa kutoka Uchina haikuwasili nchini Kenya, huku wabunge wa kamati ya afya wakiuliza maswali kuhusu kashfa hiyo.
Ni pahali gani zilipotea? Maanake tunajua mzigo ukija unakuwa umefungwa vizuri, itakuwaje sasa ipotee hivyo hivyo? Hata sisi tukisafiri mzigo ukienda ukiona bagi yako pengine kitu kimepungua, kuna ile una trace, unajua ilipotelea wapi. Sasa mpaka sasa sijaelewa ilipotelea wapi.
And it has been confirmed by the CS that they never received and the airline didn't deliver. I think we can now pursue from our mother ministry to find out.
Maafisa hao kutoka wizara ya uchukuzi walieleza kuwa serikali imeanzisha uchunguzi ili kubaini ni wapi mizigo hiyo iliyotoweka ilikokwenda. Giverson Maina, K24, Saa Moja.